Wana Manyara kwa kazi nzuri anayofanya chini ya mbunge wetu ndugu Mwenisongole. Anafanya kazi nzuri sana, anawajali sana wana Manyara. Lakini Mwenisongole, hizi fedha hatoi mfukoni mwake, zinatoka kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ndiye anayehangaika usiku na mchana kuhakikisha kwamba wana Manyara wanapata shule, wanapata barabara, wanapata umeme. Nadhani vyote hivyo kama alivyosema mbunge wetu vimeshafika. Ndio maana nyuso zenu zinang'ara. Hivyo ndugu yangu Mwenisongole na ndugu wataalamu, mimi naombe kitu kimoja. Mimi kama mwananchi wa hali ya chini sana, wakati mwingine katika ofisi zenu, ofisi ya mkurugenzi, wakati mwingine kuna baadhi ya watendaji huwa hawatendei haki, hasa watu wanaotoka vijijini. Anaweza kawa yupo anakunywa wakati mwingine chai, anaambia subiri kidogo, mheshimiwa na kazi. Atasubiri masaa mawili matatu, mkurugenzi ameitwa mahali fulani. Yule mwananchi anatoka, amepoteza muda. Njoo kesho, anakuja kesho, anamwambia amesafiri. Wiki inakuja, njoo kesho. Yaani hii inapoteza muda. Na ndio maana kama fedha zimeingia mwezi wa pili, leo tunazungumza karibu tunakwenda mwezi wa 8, fedha hazijatoka na kutekeleza. Huu ni uzembe. Huu ni uzembe ambao unaweza kuwa umetengenezwa na viongozi wa kata au pande zote mbili, kata na halmashauri. Hasa kama hivyo ndivyo, naomba mchezo huu usifanyike. Mtu akitoka kijijini, kata yoyote, akifika pale, mpokeeni, mnenemekei, mfanyieni kazi, akishamaliza akatekeleze. Leo nyewe mngemaliza leo tungebanana na huyu na tungeondoka naye. Mama Samia anasema hivi, mtendaji yote wa serikali ambaye hawatendei haki wananchi tumrudishie akapatiwe kazi nyingine. Na mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa, hiyo kazi nitaifanya kama kutaonekana kuna uzembe ama mtendaji wa kata au wa kijiji au ofisi ya mkurugenzi. Wananchi, msiwe na wasiwasi. Baada ya kusema haya,